Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambao tunakualika moja kwa moja kuungana nasi katika kipindi bora, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako. Kwa afya ni muhimu sana, afya ni msingi, lakini pia afya ni utajiri wa kuweza kufikia katika yale unayoyakusudia. Kipindi chako hichi kitakwenda kuangazia kunako afya na maisha ya kwa ujumla wa mwanadamu huyu, na kama ilivyo ada na kawaida na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, na kisha atakwenda kutujuza kuna kipindi bora ambacho kinakwenda kwa anwani ya Ijue Afya Yako. Kutakuwa tunaangazia katika jambo gani ambalo bila shaka litakuwa na tija na manufaa, lakini pia faida nyingi mno katika afya na maisha yako kwa ujumla. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya bora, afya njema kabisa, na lengo ni kuletea kipindi chako bora, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako. Leo ninalo swali muhimu mno ambalo tutakwenda kuungana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan, atakwenda kutujuza na kutupatia ufafanuzi uliokuwa bora na nini uweze kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunayo mtihani katika jamii na haswa kwa akina mama.
Yallah. Sahih. Tayib.
Tunazungumza akina mama ambao wana umri kuanzia miaka 45. Ni watu ambao wanakumbwa na maradhi ya mifupa kwa wingi sana.
Sahih.
Moja, watu hupata maradhi ya mifupa kwa maana magoti huuma, lakini pia migongo wakati mwingine wanasimulia kwamba wanapata maumivu makali, lakini pia kiuno wanapata maumivu makali, na hata wakati mwingine husimulia pia mabega yanakuwa yanatengeneza maumivu na viganja vya miguu pia vinakuwa vina wakati mwingine vinasimuliwa kuna kuripotiwa kwamba vinauma sana.
Naam.
Swali langu la msingi kwako ni kwa nini kina mama ambao wengi ambao waliokoma ada hupata maumivu ya viungo katika mwili wao na mara nyingi huripoti maumivu makali katika baadhi ya miili yao?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
wakina mama wengi sana ambao wanasibiwa na maradhi ya kuwa yani mifupa yao inauma sana, lakini wamesibiwa na vitu vinavyoitwa alhashashatu Kwa maana mifupa kuwa inalika ile mifupa, na wakati mwingine hata kupasuka au kuvunjika kutokana na sadmatin sughra, yani akijigonga kidogo tu tayari inaweza kumletea athari katika mazingira kama haya.
Lika.
Sababu hasa ya msingi ni kupungua kwa homoni inayoitwa al-ostrogena. Hii homoni inapopungua katika mwili wa mwanamama, basi inaweza kuleta athari katika mifupa yake, ndio anaweza kujikuta katika hali za namna hiyo. Kimaarifa tunasema huwa ahadu al-amradi al-khatirati allati tusibu al-idham wa yuaddi ila huduthi mashakilin kabiratin wa dhalika liannahu yaj'alu al-idhama hashasha wa urdatan likusuri inda taarudhi liaqali sadamatin. Bila shaka tunasema na hayo ni miongoni mwa maradhi yaliyo hatari sana ambayo yanaweza yakawapata wakina dada, mifupa ikaharibika, mifupa ikawa inapasuka pasuka, maumivu yakawa makali, wa yuaddi ila huduthi mashakilin kathiratin, hali ambayo inaweza kupelekea matatizo mengi ya aina tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Wadhalika, na sababu ya kutokea hayo, liannahu yaj'alu al'idhamu hashashatan, kwa sababu huifanya mifupa kuwa ni mifupa ambayo inapasuka pasuka, wa urdatan lilkusuri, na hata kuvunjika katika baadhi ya nyakati, na kwa sababu tu ya kugongana kwa yani katika mgongano mdogo tu unaweza ukaleta athari ya hali ya namna hiyo. Lakini sasa wayantashiru hadha almaradu bisuratin kabiratin wasata nisai ba'da inqita'i durati shahriya, na mara kadhaa huenea sana maradhi haya kwa kiwango kikubwa sana baina ya kina mama ambao bila shaka waliofikia umri wa yani kukoma katika zile ada zao. Hawa ndio ambao wanaweza kusibiwa na athari hizi kwa wingi sana. Fanajid, bila shaka takwimu zilizofanyika ulimwenguni zimefahamika ya kwamba wakina mama ambao bila shaka wamemaliza ule muda wao wa ada, bas mara kadhaa takriban asilimia 50% minan nisai fauqa sinni al-50 yusibuhunna, ni wanawake ambao wanasibiwa na maradhi ya hashashatul idham, maradhi ya kupasuka pasuka au
Kusagika
kusagika kwa mifupa katika hali za namna hiyo. Kama anna wahidata min baini khamsi sayidat, kama jinsi ambavyo takwimu zinaonyesha mwanamama mmoja katika kila wakina mama watano lazima musabatun bikasrin fi udhmati lhaudhi, lazima atakuwa na matatizo katika sehemu ya mifupa, na hasa mifupa inaitwa alhaudhi, ni hizi nyonga kuja katika maeneo ya kiuno na kupanda katika uti wa mgongo.
mgongo
Kila mwanamama mmoja kati ya hawa wakina mama watano lazima atakuwa katika mashakili kama hayo.
watano na
Lakini kadhalika wa nisbatu lisabati bilmaradhi tartafiu kathiran fi sayidat, lakini na athari ya maradhi, kwa maana kiwango cha takwimu ya maradhi haya inazidi zaidi sana siku baada ya siku, mpaka sasa tunasema imefikia asilimia 80 anha fi rijal. Ukitazama kwa wanamume ambao wana tatizo la hashashatul idham ni asilimia 20 tu katika hali za namna hiyo. Kwa hali hiyo sasa ikafahamika na kutambulika, wayutabaru naqsu hormoni al-ostrogena huwa sababu lisabati lasasiyi binisbati lisayidat, na ikafahamika ya kwamba kupungua kwa homoni inayoitwa al-ostrogena kwa kina dada, hii ndiyo sababu ambayo ya msingi kabisa inaweza kuwapelekea wakina mama wakajikuta wanapatwa na maradhi ya hashashatul idham, kwa maana kupasuka pasuka au kuvunjika vunjika au kusagika kwa mifupa katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Amma fi rijal, ima kwa wanaume, fa inna sababa adatan ma yakunu taqaddumu sinni lmarufa, lakini kwa wanamume Ambao wanahusibiwa na tatizo hili la kusagika kwa mifupa, sababu hasa ni wao kuwa na umri mkubwa. Watakmunu khuturatu hadha almaradhi fi taathiri ala halati nafsiya lilmarid haithu inna alkusura natijata ani almaradhi tauqu wa tuathiru ala hayatihi altabiiya, kiasi ambacho inapelekea hali ya namna hii kwa wanamume ambao wanakuwa wamesibiwa na athari ya hashashatul idham, utaona hata utendaji wao unashuka, lakini hata kadhalika ile hajmi yao, urefu wao utaona unapungua. Unaona mtu ndio anapinda hivi mgongo, ni kwa sababu ya zile hashashatul alidham katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika jambo ambalo litakalopelekea huyu kuwa katika hali ya hatari na itamtaka mtu afanye amaliyatul jarahia, masala ya operation, ikiwa ni sehemu ya uti wa mgongo, pingili za uti wa mgongo, nyonga, mifupa na mfano wa hayo, inakuwa katika hali ya hatari sana katika mazingira kama haya.
Hapo shekhe, nalo swali nataka nikuulize kidogo. Kwa namna ambavyo tumemwona mwanamama ili aweze kupata maradhi haya ya kupasuka pasuka au kusagika kwa mifupa, tunaona kwamba ni upungufu wa zile homoni ya oestrojena, maana kinazalishwa kiwango kidogo inapelekea sana maumivu katika mwili wa huyu mwanamama. Tunaona pia na wapo ambao ni wazee, kwa maana ni vijana wanamume ambao pia na umri wao umekwenda, wanasimulia pia na kuripoti maumivu katika miili yao.
Sahihi.
Wao pia hawa ili waweze kujitambua, inakuwa imepungukiwa aina gani ya homoni ambayo inaweza kupelekea ikiwa itapungua watapata maumivu katika hali za namna hii.
Naam. Taib, hawa wanakuwa wamepungukiwa na aina ya homoni inaitwa testosterone, lakini kadhalika inapelekea kupungua kwa maadini ya calcium. Kwa hiyo yanapopungua maadini ya calcium, maana yake mifupa inapoteza uimara wake. Ikishapoteza uimara, maana yake kunakuwa na hashasha, inakuwa na uwezo wa kuweza kuvunjika vunjika au kusagika sagika katika hali za namna hiyo.
Kuvunjika vunjika, kupasuka pasuka.
Kwa kweli hii ni hatari Lakini kwa hali hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sasa nataka nitoe njia sahihi ya nini sasa mtu atafanya baada ya kujiona hali hii anayo.
Ni hatari sana.
Sasa afanye nini ili aweze kupata nusra biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna kitu kinachoitwa azataru, kwa maana zatari. Hii zatari ni kitu muhimu sana. Unajua, na ndio maana ukimsoma Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi, kwa maana Ibn Qayyim al-Jawziyya, yeye anaieleza zaatar, anasema lau kama mtu atanunua zaatari kwa uzani wa dhahabu, bado hajaitendea haki zaatari kutokana na utendaji uliokuwa bora kwa katika miili ya binadamu. Maanake zaatari ni ghali, ni mali iliyokuwa ghali kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nani? Liman arafa miqdaraha, kwa anayejua ndio atajua zaatari ni nini katika hali za namna hiyo.
Naam.
Unajua, unapojua basi mengi katika maajabu yanaweza kudhihirika au yakaondoka katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Sasa nini fawaidi ya zaatar? Ni kama jinsi ambavyo mara kadhaa huwa tukisema, hatukwambii tu tumia zaatar kisha tukaacha hivyo. Zaatari ina nini? Kwa nini iwe hiyo? Kwa nini ifanye katika mwili wako biidhnillah? Na hapa ndiyo penye maarifa ya kutosha na ndiyo penye ujuzi wa kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Fawaidu zaatar, faida ya zaatar. Kwanza, zatari masdaran ghaniyan, kwa maana ni chimbuko lenye utajiri wa hali ya juu, minal potassium, ya madini ya potassium. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ina madini ya potassium.
Potassium.
Wal maadin, na ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ina madini ya calcium. Watalabu hadhihi almaadinu dawran muhimma fi sihhati al'idham, kama jinsi ambavyo inavyofahamika na kutambulika ya kwamba maadini haya potassium na maadini haya ya calcium ni maadini muhimu sana katika kutengeneza afya ya mifupa ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu.
Watushajiu ala numuwi al'idham, Lakini kwa kuwepo maadini ya potassium na kwa kuwepo kwa maadini ya calcium yana nafasi nzuri kabisa ya kuifanya mifupa iwe imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Potassium, calcium,
Bilidafati ila taqwiyati al'idham, pamoja na kuifanya mifupa ikuwe vizuri, lakini kadhalika na mifupa iwe strong biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Maana hiyo kuna hata wale watoto ambao wanakuwa wamedumaa, alqaisaria, yani watoto waliodumaa pia lau kama wanapata fursa ya kutumia zaatar inakuwa ni mujarab, kwa sababu ina potassium na ina calcium, hali ambayo itapelekea numuul idham, kwa maana mifupa ikawa inakuwa katika utaratibu wake wa taqwiya, na kuifanya mifupa kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zaatar, calcium, imara.
Sasa katika kuwa ndani ya zaatar kuna calcium na kuwa ndani ya zaatar kuna potassium. Je, pindi ambapo anapokuwa na mapungufu ya calcium katika mwili kunakuwa na athari mbaya katika hali za namna kadha. Hiyo calcium kwanza ukizungumza unazungumza kitu gani? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huwa ahadun kaharulil jismi, ahadu kaharulil jismi.
Yallah,
Tukizungumzia alkaharul, maana yake tunazungumzia ni aina ya maji maji ambayo ndani yake yana sodium, yana chumvi.
yana chumvi, naam.
Kwa hiyo haya maji maji ambayo ndani yake yanakuwa na chumvi ndiyo yamebeba zile ayonatu, kwa maana ion, ambazo hizi ayonati ndani yake zinakuwa na elektronatu saliba wa elektronatu almujiba, zinakuwa ndani yake katika hali ya namna hiyo.
Mujiba,
Kwa hiyo mwili sasa unatengeneza umeme katika hali hiyo, mambo yanaweza kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu.
umeme. Tayib, subhanahu wa ta'ala.
Lengo la msingi tunataka tuione zaatar. Kwa wewe ambaye una hatari na mashakili ya mifupa, uitumie vipi zaatar ili irejeshe calcium, potassium na vinginevyo biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mfupa, naam. Potassium,
Kwa hiyo alkaharul maana yake ni muunganiko baina ya calcium na potassium. Ikishaunganika baina ya calcium na potassium tunapata nini? Tunapata tahmilu shahnatul kahrubaiya, maana yake hii sasa inabeba mifumo ya umeme katika hali za namna hii. Kwa hiyo ikibeba mifumo ya umeme inakuwa vizuri, mifupa inakuwa strong, inakuwa imara, na hivyo mtu anaweza kunusurika kutokana na hashashatul idham biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hali ya namna hii, iwapo kama huyu mwanadamu yatakuwa yamepungua katika mwili wake madini haya ya calcium, je, atajitambua vipi?
Vipi?
Hapa ndio nataka nimpe kidogo mtu ambaye anaitufuatilia apate yani x-ray au MRI, ili kadhalika aweze kujitathmini yeye mwenyewe. Akiyaona haya, nenda tu dukani, tafuta zaatari yako, alafu tafata utaratibu utakao kuelekeza. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Mmoja miongoni mwa mashakili haya, tashkilu lidhami wal asnan, ni kupata mashaka ya mifupa kupasuka, mifupa kuuma sana, lakini hata meno nayo kuwa yanakosa uimara. Yani ndio utaona mtu hawezi kula vitu vigumu, hawezi kutafuna, meno yanauma, meno yanapasuka pasuka na mfano wa hayo. Hii ni kwa sababu ya kupungua kwa madini ya calcium katika mwili wa huyu mwanadamu pamoja na potassium katika hali za namna hiyo. Lakini jambo la pili, taqallusul adalat, ni pale mtu atapoona mbavu zina bana sana katika hali za namna hii. Unajua calcium na potassium zinafanya kazi kwa kutegemeana.
Naam,
Yani potassium inachofanya inavuta, yani inachofanya inavuta nje, yani calcium inachofanya inavuta Ndani.
nje, Ndani.
Kwa hiyo panapatikana yani ule kutanuka na kusinyaa katika viungo ambavyo vinaitwa al-adalat, kwa maana vilivyokaa katika mfumo wa misuli katika hali za namna hiyo.
Misuli.
Sasa basi, lau kama kutakuwa na mapungufu ya potassium na mapungufu ya calcium, basi huyu mwanadamu anaweza kusibiwa na vitu vinavyoitwa taqallusul adalat, kwa maana kubana au kupata vichomi vya hapa na pale katika hali za namna hiyo.
Calcium.
Lakini kadhalika miongoni mwa kazi za msingi kabisa ambazo zinazopatikana kwa kupatikana kwa maadini ya calcium vizuri katika mwili wa mwanadamu, qiyamul kathiri min alinzimat. Hii inasimamia enzim za aina tofauti tofauti katika mwili wa mwanadamu.
Tofauti tofauti.
Ukizungumza enzim tunazungumza vitu vikubwa sana.
Tayib.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, enzim ni vitu vikubwa sana.
Yallah. Sana.
Yani hata calcium ikiwa imepungua kwa kiwango kikubwa, potassium nayo ikawa imepungua kwa kiwango kikubwa, hata mdomo wako pia utakuwa mkavu pia katika hali za namna hii, kwa sababu itakuwa inakosekana enzyme. Kwa sababu chini ya sikio lako hapo kidogo sana kuna kaji sehemu ambayo ndio kwenye kutengeneza enzyme, inakuja kama mate yanapita chini ya ulimi, yanakuja katika haya mate unayoyaona ndani yake yana luab, yana enzimat, yana enzyme muhimu sana zinazokufanya wewe kuwa hivyo jinsi ulivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Sasa miongoni mwa kazi za msingi za maadini ya calcium na kazi za msingi za maadini ya potassium ni mujarabu sana liqiyami lkathiri min alinzimat, ya kusimamia enzim za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Calcium, potassium, mbalimbali.
Lakini kadhalika biwadhaifiha, husimamia pia na kazi za enzim za aina mbalimbali bishaklin tabi'i, tena katika hali ya kawaida inavyotakiwa enzim ziwe, inavyotakiwa zifanye kazi zake kwa utaratibu bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbalimbali.
Lakini kadhalika miongoni mwa mambo ya msingi ambayo mtu atanusurika iwapo calcium na potassium zitakuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa, tajallutu dami, ni kule kuganda kwa damu, kwa sababu unajua calcium hizi katika mwili kuna calcium dami almutaayin, kwa maana calcium yenye damu yenye iron, na kuna calcium dami ghiril mutaayin, kwa maana calcium ya damu ambayo haina iron.
Haina iron.
Hii inahifadhiwa kwenye mifupa kwa ajili ya kuifanya mifupa iwe imara, na ikihitajika kama hazina ndio inatolewa, inanyonywa katika mifupa, inabadilishwa, inakutana na fosfora, inabadilishwa inakuwa umeme.
Mara. Tayib. Umeme.
Sasa unatembea vizuri katika mwili wa mwanadamu, nusura inapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Sasa lau kama mtu atatumia zaatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ina potassium, ina calcium, ni mujarab sana kutibu maradhi ya hashashatul idhami na hata haya mengine ambayo tunayo yataja hapa. Lakini kadhalika nadhmu lqalbi tabi'i, na kupangilia mfumo wa mapigo ya moyo katika hali ya kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kawaida.
Kwa hiyo hata wale wenye mapresha ya ajabu ajabu, zaatari ni mujarab, ni nzuri sana kwa sababu ina tabia ya kupangilia mfumo wa mapigo ya moyo katika hali iliyokuwa bora, kwa sababu ya uwepo wa calcium ndani yake na potassium, hivyo zinafanya mfumo wa mapigo ya moyo yaende kwa utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Piga moyo vizuri. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kama hilo halitoshi, yaqumu aljismu bidaghti kamiyati alkalsiumu fi lkhalaya waddami bishaklin daqiqi, yaqumu aljismu bitahriki alkalsium min alidhami ila dami bihasbi alhaja lilmuhafadhati ala mustawa thabitin min alkalsium fi dami.
Allahu akbar. Tayib.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika zaatar maadini ya calcium, maadini ya potassium. Yaqumu aljismu bidaghtin kamiyati alcalcium fi lkhalaya, mwili namna jinsi ambavyo ulivyo huwa unasimama imara kuhakikisha unafanya dhabti katika kiwango cha calcium katika chembe chembe, tena chembe chembe zenyewe wa damu na katika damu, na hii inapitia katika vitu vinavyoitwa albalazim, kwa maana plasma.
Tayib. Lazim.
Naam, hii plasma katika damu inakuwa ni zalalu dami, ule utelezi utelezi unaopatikana katika damu katika hali za namna hiyo. Hiyo ndo plasma, eh?
Naam.
Kwa mazingira kama haya, lau kama mtu atatumia zaatar, ina nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza plasma ikawa vizuri, na hivyo mambo yakawa yanakwenda sawasawa biidhnillah, bishaklin daqiqin, kwa kiwango kinachohitajika. Lakini yaqumu ljismu bitahriki lkalsium, mwili nao namna ulivyo unasimama imara kuhakikisha kabisa unaichukua ya calcium minal idham, kutoka katika mifupa ila dami, kuipeleka katika damu, bihasbi lhaja, kwa kiwango cha mahitaji ya damu ya calcium inayohitajika katika damu, lilmuhafadhati ala mustawa thabiti min alcalcium fi dam, kwa ajili ya kulinda kiwango kinachohitajika cha calcium katika damu ya huyu mwanadamu, ili damu isigande, mifupa isipate madhara na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo mara nyingi sana inapitia kupitia katika ghuddatu durqiya, tezi zinazoitwa durqi zinazopatikana hapa mbele katika sehemu ya koo au shingo la mwanadamu. Durqi hizi ambao miongoni mwa kazi za msingi zinazofanya, calcium ikipungua yenye iron, manake damu inaelekea kuganda. Sasa inazofanya hizi tezi, inazofanya ni kutoa aina ya homoni inaitwa albaratharmon. Baratharmon ikitolewa ile homoni, ni homoni kali, ina asili ya kemikali. Ikishatolewa ile homoni sasa inakwenda inakutana na madini ya phosphorus, inanyonya ile calcium katika mifupa, inaibadili kutoka kuwa calcium ghairi lmutaayini inabadilishwa kuwa calciumul mutaayinu.
Tayib.
Ikishabadilishwa kuwa calciumul mutaayin, sasa inakutana na damu, inatengeneza joto, inatengeneza umeme, unanusurika na tatizo la kuganda kwa damu katika hali hiyo. Ndo Allah ujue. Sasa yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika kinachoitwa zaatar biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumnasua mwanadamu kutokana na athari na mashakili ya hashashatul idham, kwa maana kupasua sana kwa mifupa, lakini kadhalika mifupa kusagika, lakini kadhalika kuuma sana kwa mifupa na hata kuvunjika vunjika mifupa mara kwa mara. Tumia sana calcium biidhnillah. Sasa namna gani mtu anaweza kuitumia calcium ili mambo yaweze kwenda katika mustawa uliokuwa sawa sawa? Hapa ndo nataka nitoe ilmu kwa dakika 2 tu na nitakuwa nimemaliza darsa langu.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa uko rasmi na umeelewa kwamba namna ilivyo hii zaatari kwamba ni zaidi ya dhahabu kwa wale ambao wanayoifahamu, kwa namna ambavyo tunavyoishi na wagonjwa nyumbani wanalalamika mifupa inauma, lakini pia nyonga zinauma, lakini isitoshe wapo watu wengi ambao wanalalamika vichomi vinawabana katika mbavu. La suluhisho ni nini? Kwanza unajua sababu ni nini? Sababu ni kwamba huenda una upungufu wa madini ambayo ni potassium na calcium. Calcium ambayo inaweza kutengeneza joto katika damu yako, damu isigande, lakini pia umeme ukaenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na mambo yakawa safi kama namna ambavyo unavyoona leo unaweza kufanya shughuli zako. Yote yanasababishwa na kuwa damu yako ina joto, inatembea vizuri katika mishipa. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ni ule utelezi unaopatikana katika damu yako ambayo inaifanya damu kuweza mifupa ikaimarika, lakini pia ikawa na afya bora, ambapo unaweza kufanya shughuli nzito ukajiona uko imara. Yote inasababishwa na kuwepo kupatikana kwa kiwango kikubwa cha madini haya ya calcium pamoja na potassium. Sasa unaona yapatikana kwa wingi kabisa katika hii zaatari. Je, namna gani sasa tunaweza tukaitumia zaatari hii ili tuweze kufikia katika yale ambayo tunayakusudia, haswa katika afya, kuimarisha afya zetu ili afya ziweze kuwa imara. Kwa wale ambao wana maumivu ya mifupa, una maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, mbavu zinabaa, lakini pia utaratibu wa mfumo wa moyo wako haupigi vizuri, basi kuwa makini sasa ili uweze kwenda kujua je, namna gani unaweza kutumia zaatari ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunafahamu kwamba tunapoelezwa maana ya dawa zinakuwa na utaratibu wake.
Ya Allah. Sahih kabisa.
Mmoja katika huo ni namna ambavyo ya kiwango cha matumizi na utaratibu wake namna ya kuweza kuiandaa.
Naam.
Vipi tunaweza tukaiandaa hii zaatari ili iweze kuwa ni ponyo kwa huyu ambaye mgonjwa analalamika kuwa anaumwa na mifupa, lakini pia anayo maradhi yanayotokana Kwa mbavu, vichomi vya hapa na pale, lakini pia meno yake yanaharibika, hayana uwezo sio imara tena, na vitu vigumu hawezi kutumia. Vipi anaweza kuitumia hii, anaweza kuitumia zaatari hii ili aweze kunufaika katika hali iliyokuwa bora kabisa?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hapa ulipozungumzia masala ya kichomi, pia naomba pia watu wafahamu kitu kimoja. Kuna wakati kichomi kinaweza kikajitokeza kwa mwanadamu kwa sababu ya vitu vinavyoitwa as-safaqa. As-safaqi ni peritoneum. Yani tukizungumza peritoneum maana yake ni al-ghisha, ni ule utandu ulio ndani ya tumbo la mwanadamu. Katika tumbo la mwanadamu, katika kuta zile za tumbo kuna utandu mwembamba sana, ambao huu utandu mwembamba miongoni mwa kazi yake ya msingi ni kubeba umeme pamoja na damu kupeleka ila judrani albatni, kwa maana katika kuta za tumbo katika hali za namna hiyo. Sasa kama itapata vitu vinavyoitwa iltihabu au ihtisha, kwa maana infection, michubuko kidogo katika sehemu ya hii safaqi peritoneum, ndio mtu anaweza kupata athari na madhara ya kupata kichomi. Yani anakuwa anakaa hivyo hivyo kwamba akitikisika kidogo tu basi anabanwa sana. Hii inakuwa ni safaq, ni peritoneum imepata shida katika mazingira kama hayo. Kwa hali hiyo sasa umeme unakuwa uendi vizuri katika zile kuta za tumbo, lakini kadhalika na damu inakuwa haiendi vizuri katika zile kuta za tumbo, ndo mtu anapata kichomi katika mazingira kama haya.
Agande kwa staili moja.
Naam. Sasa nini cha kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Katika jambo la kufanya, bila shaka mtu anatakiwa ajitahidi sana aandae zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuiandaa ile zaatar ataichemsha kama jinsi ambavyo anavyochemsha chai, na ndani yake ataweka takriban vijiko 3 mpaka vijiko 6 vya asali. Kisha baada ya kuweka ndani yake vijiko 3 mpaka vijiko 6 vya asali, ataweka na kubu min alhalib, na glasi ya maziwa ndani yake. Chemsha vizuri. Kisha baada ya hapo sasa atatumia kwa kunywa takriban kikombe kimoja, kimoja mchana, kimoja jioni. Na atafanya hivi katika muda usiopungua thalathata ashhuri takriban, kwa muda wa miezi 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe tumia ambaye una tatizo la hashashatul idham, mifupa inapasua sana, presha iko juu sana, mara kwa mara umekuwa ni mtu ambaye una maumivu makali sana ya mifupa, lakini kadhalika damu inaelekea kuganda. Tumia utaratibu huu, insha Allah utaona kheri iliyokuwa kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini lau kama mtu atahitaji ya kwamba apate ilokuwa tayari, yeye kazi ya kutumia tu, basi inshallah sisi ofisini kwetu zipo ambazo zilizokuwa tayari kwa ajili ya matumizi, ila ni vema kutengeneza mwenyewe, wa ila ukihitaji ilokuwa tayari utaipata iko vizuri kabisa na utatumia kwa muda wa thalathata ashhuri takriban, miezi 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yatakwenda sawa, mwili utaimarika, kheri zitapatikana biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umepata taratibu uliokuwa bora kabisa wa namna gani unaweza ukaiandaa hii zatari. Basi bila shaka ukishaandaa, chukua zatari yako iandae, na kisha chukua glasi ya maziwa, chukua vijiko 3 mpaka 6 vya asali ila alafu kisha sasa iandae dawa yako katika hali iliyokuwa bora kabisa, na ukiweza kuitumia kwa miezi 3 mfululizo bila kuacha siku hata moja, basi una 90% kama si 100 za kwenda kutokomeza maradhi ya mifupa, maradhi ya maumivu ya mwili, maradhi ya maumivu ya viungo, lakini pia mfumo wa presha ya kupanda ambayo hayana utaratibu, basi unaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kama ilivyo kawaida kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, anapenda kuelekeza ili ufanye wewe mwenyewe, na ipindi utakapotaka ambayo iko tayari ofisini kwetu ipo. Nini cha kufanya ni kuweza tu kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali Kupitia namba hizo unazoziona hapa, au unaweza kupiga simu kwa WhatsApp au kutuma message au voice kwa WhatsApp namba, lakini pia unaweza kutuma message ya kawaida, lakini pia simu ya moja kwa moja za kumpigia akakusikiza, kushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike na mambo yaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kubwa ni wewe kuandaa, ukishindwa basi zipo ambazo ziko tayari, unaweza kufikishiwa mahala popote ulipo duniani, midhali tu pale panaweza kufikika, basi nawe utafikiwa tena kwa wepesi na kwa haraka, mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na kheri zitapatikana. Kubwa mimi nikwambie tu ni kusiendelea kwa nasi hapa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Ghazali kwenda kupata vipindi vilivyokuwa bora, vipindi vilivyo na ladha, lakini pia vipindi ambavyo vitakufunza, vitakuelimisha, lakini pia vitakufurahisha kwa namna ambavyo mambo yalivyo bora kabisa. Kwa kheri nyingi zitapatikana. Usikubali kubandua kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho kilikuwa hewani ni Ijue Afya Yako. Endelea kubaki nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.